Yeah man, ebana mambo ni gani? Tumekutana tena leo another beautiful days. Naitwa Gwamo Dizo. Ebana wewe unaendelea kutazama. Nina imani kwa mkononi kwako ushakamata package ya nyimbo za Afro Bongo album kutoka kwa Mnyamwezi Harmonize, watu kibao wamekula korabo. Je, una maoni gani juu ya mzigo huu? Baki Kaskazini TV, tutakujuza baadhi ya ngoma ambazo tulitarajia kuwa za moto kinoma noma. Mji umekuwa wa moto sana mzee. Yeah man, kama nilivyokujaza mtazamaji wa Kaskazini TV, nina imani toka asubuhi leo tarehe 25 umekutana na ngoma ambazo zinachafua kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ngoma moja ambayo imebeba albamu ya Afrobongers kutoka kwa Harmonize, record label ya WCB under management ya Diamond Platnumz. Ninaelewa unanielewa vizuri. Sasa baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana mule ndani, ngoma ambayo imepewa nafasi na watu watatu. Hapa namzungumzia Mnyamwezi Harmonize ambaye amemshirikisha Burna Boys, Mnyamwezi kutoka nje ya nchi ya Tanzania, au sio? Lakini ndani kukawa na sauti ya mzee mzima Baba Baba Diamond Platnumz, wanamuita Baba Tanasha Kamwene WCB. Najua tunasomana uzuri. E bana, huu mzigo sasa mimi nimeusikiliza, nina imani pia hata Watanzania wameusikiliza vizuri. Mzigo ambao nje ya 18 ulikuwa na mazungumzo kibao, kama ni mzigo ambao utakuja kufunika tetema mzee, kuchafua hali ya hewa za mitandao ya kijamii. Nimemsikiliza Mnyamwezi Burna Boy ameflow kinoma noma, nikamsikiliza Mondi. Mondi amechange sana, so sauti yake ile nitampata wapi ama nini? So sauti yake ya kwenye kokoro, so Mondi ameimba kibabe sana kama anamfuata Rick Ross hivi pale nchini Marekani. So nikategemea litakuwa bonge moja la collab, sababu vichwa vitatu mzee, mataifa mawili tofauti, unanielewa vizuri. Mondi na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, wao ni wabongo, wako chini ya management ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Burna Boy bana ni Mnyamwezi kutoka nje kama nilivyokuambia. So ni ngoma ambayo mwezi mmoja umepita, kila ukiingia kwenye peji za Wasafi bonge moja la vibe la kufa mtu mzee, na hisi unanielewa vizuri eh. Ukiingia kwenye peji ya Diamond, ukiingia kwenye peji ya Rava Rava na nani na nani, yeyote yule ambaye anafanya kazi karibu na WCB, unakutana na zile package za ujazo wa Afrobongers kutoka kwa Mnyamwezi Harmonize. Sasa komenti zako wewe ambaye unaangalia Kaskazini TV, niambie zile nguvu alizotumia kuupandisha umzigo na kilichofanyika kiko sawa jamani, au tunapigwa changa? Komenti zako, mimi mtazamo wangu, wala usikomenti matusi mzee, tunaekana sawa, nia na madhumuni WCB iwe real, iwe strong, sababu wanafanya vitu vikubwa sana, lakini wametujaza. Mimi ninacholaumu wametujaza vitu ambavyo sivyo. Afrobonga bana, itaachwa mbali na Tetema. Mimi nakukumbusha tu Rayvanny alivyomshirikisha Diamond Platnumz kwenye Tetema, siku moja tu watu milioni 1 walitazama ile video, au sio? Siku ya pili milioni 2, siku ya tatu milioni 3. Pima upepo kwenye ngoma ya Harmonize featuring Burna Boy na Diamond Platnumz, mpaka sasa hivi ina masaa kibao, wamefika watu 500,000. Jibu unalo, komenti yako jambo la muhimu. Mshauri mzee mzima, mshauri Harmonize kutoka WCB vitu gani afanye? Tumechoka Watanzania kujazwa upepo, hususan kwenye michongo ya entertainment. Samani WCB, unajua ukizungumza ukweli bana unaweza ukapigwa pigwa chenga mingi, lakini hii inakuja baada ya kutujaza upepo. Nimesikiliza Afrobongers, natafuta ngoma nyingine ya mshikaji ambayo iko humu humu ndani kwenye albamu ya Afrobongers kutoka WCB. Mimi naitwa Gwamo Dizo, komenti zako jambo la muhimu sana. Hongera sana kwa madogo ambao wametoka kimasomaso kwenye tunzo za International Film Festival kutoka chini ya management ya AZAM TV. Gwaras kwa director ambaye anashuti michongo mizima, Keshi the Boss. Gwaras kwa wenetu kutoka mikoani ambao like zenu na komenti zinakuwa na nidhamu. Wa Dar es Salaam tuko pamoja, au sio? Yes, lakini nikukumbushe tu kwamba wewe mpenzi mfuatiliaji, familia bora ya kisasa, familia ambayo inajaliwa, tunawajali na kuwathamini. Kama hujafuatilia interview ambayo tumefanya na baba yake Nasibu Abdul Superstar kutoka Bongo Management ambayo iko chini ya Samrims, na hisi unanielewa vizuri eh. Sasa interview zote kutoka pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, zile za michezo michezo unakutana nazo, tumekuwekea kwenye package moja. Yaani cha kufanya wewe subscribe account yetu ya Kaskazini TV. Baada ya kusubscribe, like, comment, share, tunapokea ushauri kutoka kwako sababu tunakujali na kukuthamini. Sisi chetu ni cha kwako tu kama unakuwa karibu na sisi. Sasa kamata simu yako sasa hivi, ingia Kaskazini TV, wewe fuatilia zile interview zote. Mwisho utakutana na bonge moja la interview ya kibabe ambayo tumeonaga Nigeria ndio inatokea hizi vitu. Mfanyakazi wa benki kutoka eneo za Buguruni akiishi na uchafu ndani zaidi ya miaka 25, utakutana nayo ndani, au sio? Toa maoni yako pia, usiache, fuatilia babake Diamond Platnumz, ipi idea yake? Kama Diamond hajamsamehe, yuko tayari kuingia Ikulu kuomba msaada? Hiyo tutakutana nazo humo ndani. Je, wewe ni kijana ambaye unaenda kwenye vijiwejiwe kushangilia soka na wakati wenzako wanalipwa? Njoo Kaskazini TV ukutane na hizo mambo. Lakini ya mwisho tu, je, una imani watoto wadogo wamewagaragaza Bongo Movie?
Wapi Wema Sepetu kapuni. Hamisa Mobetto baki kwenye Bongo Flava sababu Bongo Movie imekuwa ya moto kinoma noma. Yes, itakuwa vizuri sana kama nikikuachia utaratibu wa kuweza kucheki interview zote ambazo nimekutajia kuanzia kwa babake Diamond Platnumz, mfanyakazi wa benki kuishi na uchafu ndani, mshindi wa mwigizaji bora wa filamu 2019. Linki zinapita juu ya kamera yako ya TV yako ambayo unaitazama sasa hivi kupitia Kaskazini TV. Cha muhimu tuwe click hiyo linki uweze kuona mautundu yote ambayo tumeyafanya. Unaweza kumshauri pia Mnyamwezi Diamond baada ya kuona interview na baba yake hapo ndani. Unaweza kutoa ushauri pia kwa uongozi wa Azam TV juu ya tunzo ambazo wamezitoa kuhusiana na Bongo Movie, au sio? Unaweza kutoa marekebisho mengi mengi kupitia Kaskazini TV na ujumbe ukawafikia. Tukutakie uangaliaji mwema pamoja na ukaribu uliokuwa bora sana. Sisi tunakujali na kukuthamini. Barikiwa sana wewe ambaye right now uko pamoja na sisi.